Naitwa Saidi Haji Kihiyo. Tulikuwa kwenye tukio pale la moto, tulikaa pembeni. Sasa kwa bahati mbaya moto ule si mkubwa, mafuta yalikuwa yanatambaa. Mimi sasa watu ile kwenye kukimbia, kuna mmoja hapo akanikumba. Kunikumba nako nyuma yangu kulikuwa na mtoto ambaye ni mdogo sana, miaka kama miaka 6. Alikuwa wanamkanyaga. Mimi nilirudi nikaenda nikamshika mkono. Kwa bahati mbaya aliungua tu mguu, lakini ile kumsaidia mimi ndo nikaungua. Lakini ingekuwa sio kama yule mtoto, mimi mbona ningekuwa nishaondoka, kwa sababu nilikuwa nakimbia sana. Yule mtoto nilipomsaidia ndo mimi nikaweza kuungua.
Lakini mtoto alinusurika baada ya kumsaidia.
Ndio alinusurika.
Yeye hakuungua sana.
Hakuungua, aliungua tu mguu make. Nilipotoka pale alikuwa anatembea, namwambia hujaumia? Akasema sijaumia. Nikamuuliza nyumbani wapi? Akasema mimi nakaa huko chini Mafisa. Nikamwambia nenda nyumbani haraka. Aka anasema siwezi kutembea. Nilikuwa na 1000 nikampandisha kwenye bodaboda. Yule bodaboda akamfikisha mpaka kwao. Yule hakuumia, ila mimi bahati mbaya niliweza kujitahidi na mimi nikaweza kutoka. Mimi nimeumia kwenye miguu yote miwili, alafu hapa mgongoni huku na kwenye paji la uso na kwenye mikono huku. Ila sasa hivi kidogo naendelea vizuri, kwa sababu sio kama mwanzo nilivyokuja nilikuwa natetemeka sana. Sasa hivi natetemeka ila kwa sababu ya hii baridi.
Sawa sawa. Wakati unajikuta ukiwa kwenye eneo la tukio, ulikuwa unakwenda labda kwenye shughuli zako, ama ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta uko eneo lile la tukio ambapo mlipuko ulikukumba?
Mimi huwaga siku ya Jumamosi tunaenda mazoezi asubuhi saa 1. Sasa ilivyotokea ile ajali, anko alimpigia simu huyu rafiki yake anaitwa Shiza, mbia kuna gari imedondoka huko. Hata sasa unajua watu vile kwa maki wanaenda kuangalia, na mimi nilikuwa mmoja hapo naenda kuangalia. Kufika pale watu wanaokota, kuna jamaa anaenda kutoa betri, ile betri likapiga shoti na pale pale moto ukatokea, watu wakaanza kukimbia. Kukimbia, mimi wakanipiga teke. Sasa kunipiga teke, kuangalia nyuma hivi, yule mtoto naye moto upo karibu yake, nikaamua tu nirudi nimsaidie. Ni kwa sasa hivi mimi, yani kusema ukweli, mimi ndoto zangu zilikuwa ni mpira. Na hata babangu anajua nilikuwa nafanyia mazoezi hapo Kikundi kwa Mwalimu Mau. Hata jana nilienda mazoezini. Sasa sema ndo hivyo tu, kama Mungu kapanga imepangwa tu, lakini kwa sasa mimi kama mimi nina matumaini ya kupona, kwa sababu Mungu ndo anajua.
Za kucheza mpira ulikuwa umeshafikia hatua gani labda ya mafanikio kidogo?
Kusema ukweli, sisi yani kwa wachezaji mpaka wenzangu, walimu wetu wamejaribu kujitahidi, wametutafutia nafasi na kila tukienda kwenye nafasi tunajaribu kufuzu. Na maana siwezi nikakata tamaa kwa sababu bado mimi mwenyewe niko vizuri na najiamini. Amna, ni hiyo hapo, ni hiyo moja tu ambayo na Friends Ranger ndio ambayo nilienda kuzifanya majaribio
Ipi na ipi?
hapo nani Chamanzi pale, Chamanzi na Friends Ranger pale Magomeni Mwembe Chai.
Azam. Walisema nini?
Walisema uko vizuri, na bahati mbaya siku moja nililala nilao, wakasema ndo siku ya tatu ndo watu wakasambaratika, wakasema kwamba tutakutana wiki ijayo, ndo mimi nikarudi nyumbani,
Wiki ijayo siku gani?
ambayo ingekuwa ni Jumapili.
Mimi naitwa Haji Juma Kihiyo. Mimi ni mzazi wa Saidi Doto. Mimi nimetoka nilikuwa mjini kule stendi, nilikuwa stendi kubwa. Baadaye nikaitwa nikamwambia bwana, huku kuna mtoto ameungua. Kufika hapa tukamkuta hali yake mbaya, tukabidi tumlete hospitalini, kapigwa kwenye pikipiki. Mimi sikumkuta, nimemkuta hospitalini huku. Ndio kitu kianzia hapa.
Aliyekupa taarifa ni nani? Alikuwa anakupigia simu?
Ni mke wangu ndiye alimpigia simu.
Akamwambia bwana mtoto kaungua, maana alitoka kule yuko uchi. Na bahati nzuri tu kwa sababu baada ya kutikisa kuanguka watu walimkanyakanyaga ndio akajitahidi kuondoka, lakini yeye ndio mwenyewe anazungumza kwamba ni kwa sababu alianguka kwa watu moto kumrukia, lakini angekuwa hajaanguka asingepata madhara kama hayo.
Kijana wako anajishughulisha na shughuli gani?
Kijana wangu ni mchezaji mpira, anachezea mpira kwenye timu hizi za mjini Morogoro hapa. Mimi kwanza nashukuru sana, nashukuru kwa serikali. Serikali ya John Pombe Magufuli imefanya kazi sana. Anafanya kazi siku na mchana kusema kweli. Madaktari wengi wamekuja kutoka Dar es Salaam, wengine wanaletwa na ndege. Mimi kwa hapo naona kwamba mtoto wangu hali alikuwa nao ni nzuri, na mimi naamini kwamba atapona tu. Kwa sababu matibabu ni makubwa sana na wanajeshi wamekuja wameunganika na madaktari wengine kutoka sehemu mbalimbali. Mimi naahidi kwamba uongozi kweli serikali inafanya kazi. Mimi kweli nasema hapa ni kweli ni kazi tu. Na sisi tunamwombea rais wetu Mungu amjalie azidi kuendesha gumu hizi. Nampa moyo tu wa subira, nampa moyo Mungu atajalia. Kuumia sio kufa au sio kukata tamaa. Na hapo kwanza hakumia sana, mimi nasema na yeye mwenyewe anasema ananipa Mungu kwenye mikono tu, na Mungu atambariki na Mungu atajalia, ataendelea na shughuli zake.